Naam, habari ambayo ninayo inaambia Simba yapewa ulinzi wa kutosha Nigeria na yaanza mazoezi rasmi. Ni kwamba uongozi wa Simba Sport Club umeweka wazi kuwa wameweza kupokelewa vizuri nchini Nigeria baada ya kuweka maandalizi ya awali, na timu hiyo itakuwa kwenye ulinzi chini ya serikali hiyo ili kuimarisha usalama kutokana na hali ya nchi ya Nigeria kutokuwa salama muda wote. Kikosi hicho kiliwasili salama Nigeria juzi Novemba 25, ambapo mratibu wa Simba Abbas Ali alitangulia mapema kuweka mipango sawa. Lakini mratibu huyo amesema kuwa mazingira ya Nigeria ni mazuri na alipata ushirikiano mkubwa kutoka chama cha soka cha nchini humo. Aliongezea kuwa usalama wa awali wa usalama wa hali ya Jos inaeleweka kuwa haipo sawa kwa wageni ambapo wanafika, ila kwa wenyewe ama kwa wenyeji wao wanaona kila kitu kinakwenda sawa. Lakini Simba imeweka wazi kwamba kwa mujibu wa wenyeji wao wamewaambia kwamba watawapa sapoti na kuwapa ulinzi wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Taarifa kutoka Simba zimesema kuwa kikosi cha kiliweza kuanza rasmi mazoezi Abuja, Nigeria, kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Plateau FC ambapo utapigwa siku ya Jumapili Novemba 29 hapo kesho mwaka huu kwenye uwanja wa New Jos uliopo mjini Jos kuanzia saa 10 jioni ama saa 12 jioni kwa majira ya Tanzania. Kwa hiyo kule Nigeria tukiangalia kule saa 10 kamili jioni, huku kwetu inakuwa saa 12 ndio saa 12 jioni. Haya, tusubiri tuangalie inakuwaje namna hiyo bwana. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Talent Sport, kama bado hujasubscribe alafu ndo mara ya kwanza kabisa uenda kama unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Kumbuka ni masaa 24, lakini pia inakuwa ni siku 7 za wiki tunakusogezea habari za michezo na burudani, lakini pia zile zinazojiri kunako entertainment, zile mastaa zinazotrend kule, basi tunahakikisha tunakusogezea. Sina la ziada, naomba nitoni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Kwa heri. Nigeria. Tunafahamu kwamba Simba Sport Club lakini pia na Namungo ni timu ambazo zinatoka Tanzania zikiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye ligi ya klabu bingwa Afrika, na tunafahamu kwamba Simba ndo timu pekee ambayo itamenyana na wa Nigeria hapo kesho Novemba 29 kule Nigeria, na hivyo marudiano tena yanatarajiwa kuchezwa huku Tanzania. Lakini sasa moja kati ya kitu ambacho tunakitegemea kukiona ni kwamba Simba huenda ikawa itafanya mabadiliko. Tunafahamu kwamba katika msimu uliopita iliweza kufika hatua ya robo fainali na kuweza kutoka katika mashindano yale, lakini kwa upande mwingine Namungo pia nao watakuwa wakicheza hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kujiweka weka nao fiti kusogea mbele. Sasa tizi ambalo Simba wanalifanya kule Nigeria walipoweka kambi yao kule ni hatari, unaambiwa maana kama picha zinavyojieleza hapo kuelekea mchezo huo unaambiwa pia katika story ambazo tulikusogezea ni kuhusiana na siri ambazo pia zimegundulika kutoka pale Plateau United kwamba kuna moja kati ya wachezaji ambao lazima Simba wawe nao makini sana, hasa katika safu ya ulinzi, nikimzungumzia Pascal Serge Wawa, lakini pia na mwenzake pale Erasto Nyoni, lakini pia yupo Babu Onyango, lakini pia kuna Shomari Kapombe, Juma Hussein. Kwa hiyo lazima walinde baadhi ya washambuliaji kutoka pale kwenye timu ama klabu ya Plateau United. Sasa tizi ambalo Simba wameamua kuingia na kufanya pale kabla hawajaingia kumenyana na wapinzani wao ni hatari sana, na picha zinavyojieleza unaona hivyo, kina Pascal Wawa pale tunamuona, kina Erasto Nyoni, kina Clatous Chama, John Raphael Bocco na wengineo wengi kabisa. Madaktari nao wanahakikisha kwamba timu inakuwa vizuri sana sana sana. Basi Kwa habari na nyinginezo nyingi kutoka pale Nigeria, lakini pia kutoka Talent Online TV, hakikisha kwamba unatufuatilia masaa 24 siku 7 za wiki. Kama bado huja subscribe, hebu hakikisha kwamba unagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba taarifa zetu zote unakuwa unazipata. Kumbuka tunakuwa na mfululizo tu update zetu zikiwemo zile za mastars zinazo trend kupitia social media mbalimbali, katika social networks mbalimbali. Basi sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na kwa